Okay, welcome to Wanaivasha TV. Hapa ni Wanaivasha TV na ukaribisha sana mtazamaji wetu, ujisikie ukiwa nyumbani. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi wakati wote, na tumekuwa tukilainisha mambo na watu wengine pia, ili tujue vile mambo inaenda na iweze kuwa laini. Kwa hivyo leo tuko na mgeni hapa ambaye tulikuwa na yeye siku ingine hapa na ni mwanafunzi. Tulikuwa na yeye wakienda shule, wakafunga, wakaenda nyumbani, wakarudi shule tena. Sasa wamefunga tena. Sasa tunataka kujua hiyo mambo inaenda namna gani, ina affect namna gani vile shule zinafunga zikifunguliwa. Kwanza salimia watu sasa.
Habari zenyu watazamaji, kwa majina anaitwa Aida Christine.
Yes, Aida Christine, uko mzima? Shule inaendaje?
Shule kunaendelea vizuri.
Bado mnasoma?
Bado tunasoma.
Okay, sasa naona tulikuwa na wewe hapa ukienda shule, mkafunga, mkarudi shule tena. Sasa mumefunga tena na tunaenda vile tunaona vile hii mwaka imekuwa. Kuna infection yeyote kwa hii kufunga, kufungua, kufunga, kufungua, kuna shida yoyote kwa hiyo?
Kuna shida kwa sababu hii time ni kidogo na bado wazazi wanalipa fees ile tu the same. Haijapunguzwa, iko the same.
Kwa hivyo kuna hasara kwa wazazi, kwa sababu mkifunga shule lazima mkirudi tena mrudi na pesa. Okay, na kwenyu kama watoto kuna infection yoyote?
Kuna infection kama saizi syllabus ni ile the same but time ni kidogo na lazima mrecover hiyo syllabus yote.
Oh, time ni kidogo ya kusoma, so hamsomi kama kawaida. Kwa hivyo vile mnafunga mnakaa nyumbani, time ya kusoma mna waste. Okay, kwa hivyo sasa ungependa kuwe namna gani?
Ningependa tu kalenda irudi kama ya kawaida ile ya kitambo.
Kalenda irudi kama ya kitambo. Hebu ongelesha walimu kidogo.
Walimu ningependa kuwaambia asanteni kwa kutufunza hata kama time ni kidogo na muendelee hivyo.